Shirika la Umoja wa Mataifa la watoto UNICEF limezindua app maalum ya wasichana kufuatilia maelezo wakati wa hedhi. App hiyo ni mahsusi kwa wasichana wa mataifa yanayoinukia na yaliyo masikini. UNICEF iko mstari wa mbele kutoa maelezo kuhusu hedhi kwa wasichana wa Kenya. Agnes Makanyi ni afisa wa usafi na masuala ya hedhi wa UNICEF na anaeleza kuwa dhamira ni kuwaelimisha wasichana.
Ya UNICEF inataka kuhakikisha wasichana wako katikati ya dijitali ama kutumia digital tools, mobile phones, ndio aweze kupata hii information ya hedhi, vile wanaweza fanya period tracking, vile wanaweza jua hata wenye wako na disability, vile wanaweza tumia kama ni sodo ama sanitary pads.
Kwa ushirikiano na shirika la kijamii la LVCT Health, wasichana wa shule wanaweza kupata maelezo ya jinsi ya kufuatilia mzunguko wa hedhi kila mwezi. Mercy Nzuki ni afisa wa mradi kutoka LVCT Health na anafafanua kuwa ni rahisi kwa msichana kutumia app ya OKY.
Kwa kudownload msichana atahitaji mtandao, lakini baada ya hapo itabidi ataweza kuaccess the OKY app bila kutumia mtandao. Kitu mzuri kuhusu OKY app ni free, kumaanisha hailipishi ada yoyote. So msichana anaweza tumia bila kulipa kitu chochote.
Kwa UNICEF, dhamira ni kuondoa hali ya kutojua na kuelewa masuala ya hedhi na jinsi ya kujitazama katika kipindi hicho. Hii ni kwa sababu baadhi ya wasichana hawana pa kukimbilia kupata maelezo sahihi. Agnes Makanyi ni afisa wa usafi na masuala ya hedhi wa UNICEF na anasisitiza kuwa ni rahisi kupata maelezo kwenye app ya OKY.
Mchango wa UNICEF katika uzinduzi wa matumizi ya hii app ni kuhakikisha kila msichana katika Kenya ameweza kudownload hii app ndiyo aweze kupata information vile wenye anaweza itumia wakati wa hedhi. Pia UNICEF inahakikisha ya kwamba wasichana wamepata improved water sanitation and hygiene facilities, yaani wanapata maji safi, wanapata vyoo safi na wanafunzwa vile wa kutumia sabuni na maji ndio waweze kukaa wasafi wakati wa hedhi.
Ili kuwafikia wasichana wengi zaidi, app ya OKY inaweza kutumika bila mtandao baada ya kuipakua. Kadhalika inatumia nafasi kidogo kuhifadhi kwenye simu ya mkononi na sio lazima iwe ya ghali. App ya OKY inaweza kutumiwa na programu ambazo sio mpya bila malipo na haina matangazo ya biashara. App ya OKY inafanya kazi kwenye simu aina ya Android na unaweza kuipakua kupitia Google Play kwa lugha za Kiingereza na Kiswahili. Mtumiaji anaweza kufuatilia mzunguko wake wa hedhi pamoja na kuweka kalenda na kupata maelezo. Maelezo yaliyomo yanauongeza uwezekano wa kupata yale ya sahihi, kama anavyoelezea Irene Wangoi, mwanachama wa baraza la vijana kutoka kaunti ya Nairobi.
Nimeona inatusaidia sana because imekuja kutusaidia venye tunaweza manage menstrual hygiene yetu. Alafu the feature ya app imekuwa so attractive, ime attract even inafanya mtu feel like anataka ku learn more ama ku go through more. Alafu the most part yenye imenifurahisha sana is ni diary. You are able to kupanga na hata unajua what you are doing ama the activities ama your moods ama your I felt like iko more inaleta mtu karibu, mtu ana feel like yes, this is the best thing to do, this is the best place to be, and I love that. And for what I would like to be added, it's like more things to be more emojis zikuwe ziongezewe, at least hata kama na feel happy, sad, whatever.
Wasichana wanaoishi vijijini au mitaa ya mabanda hutatizika katika kipindi cha hedhi, ukizingatia kupata maji safi na kudumisha afya. Hilo linachangia kwa wasichana kutoenda shule kwa hofu au kukosa bidhaa za usafi kama vile sodo. OKY app inawasaidia wasichana wa madaraja yoyote ya elimu kupata maelezo na hata walio na changamoto za kuona pia wanapata kuyasikiliza bila kutazama. Mariano Wanjiru Wambogo ni afisa wa masuala ya vijana katika serikali ya kaunti ya Nairobi na anaimani kuwa app ya OKY ni mwokozi.
So the OKY app is really interesting.
App ya OKY inavutia sana. Sasa tuna mahali pa kukimbilia, palipo na maelezo sahihi, ili tuweze kupitisha maamuzi yanayofaa maishani.
The right decisions for our lives and for ourselves. So with it now, you can also have a lot of account, be it your sister, your friends.
Unaweza kuwa na akaunti kadhaa kutumiwa na dada na marafiki. Tunaweza kusambaziana maelezo na kubashiri lini hedhi zitaonekana.
To know when to menstruate.
Mipango inaendelea kuwezesha app ya OKY kutumika kwa urahisi katika mataifa ya Burundi, Afrika Kusini na Tanzania. Lengo ni kuwa na jamii ya wasichana walioelimika ili kuwa na maisha bora zaidi. Hatua hii inachangia katika kutimiza malengo endelevu ya maendeleo SDG ya Umoja wa Mataifa ya elimu na afya. Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.